Kutoka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Ahlan wa sahlan, mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri. Leo ni Jumatatu tarehe 6 Januari mwaka wa 2020. Na huu ni wakati wa habari katika lugha ya Kiswahili ukisomewa nami Fabian Mwita. Naanza na muktasari wa habari. Huenda shule za mabweni nchini Rwanda zitakumbwa na njaa kutokana na bei za vyakula kupanda. Frank Tumwine alielezea Sauti ya Amerika kwamba kuna matumaini ya Rais Kagame na Rais Museveni kumaliza tofauti zao mwaka huu wa 2020. Rais Museveni wa Uganda alianza safari ya siku 6 yenye urefu wa kilomita 159 kwa kukumbuka safari za vita zilizompelekea kupata utawala mwaka 1986. Na viongozi mashuhuri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watangaza kuwa eneo la Kivu linaelekea kutwaliwa na nchi jirani ya Rwanda. Kambi ya kijeshi iliyoko Lamu pwani mwa Kenya ilishambuliwa na magaidi wa Al-Shabaab. Nchi ya Iran imejiondoa kwenye mkataba wa kimataifa wa kudhibiti urutubishaji wa madini ya uranium, huku nchi ya Iran ikiendelea kuomboleza kifo cha Jenerali Qasem Soleimani aliyeuliwa na majeshi ya Marekani. Habari kamili. Tukianza na nchini Rwanda, katika sekta ya elimu ni kwamba muhula wa kwanza wa mwaka wa shule 2020 umeanza leo tarehe 6 Januari mwaka wa 2020 katika nyingi za nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini nchini Rwanda huenda shule za mabweni zitakumbwa na uhaba wa chakula itakayowapelekea kuwa na njaa. Kutokana na mfumuko wa bei za chakula nchini Rwanda, wanakandarasi walivunja mkataba yao na shule na kuomba kufanywa kwa mkataba mpya kulingana na bei za sasa za chakula kwenye soko la Rwanda. Idara ya makadirio na takwimu nchini Rwanda, NISR, iliripoti kuwa bei za chakula zilipanda kwa asilimia 6.9 mwaka 2019. Bidhaa zilizoongezeka bei kwa kiwango cha juu ni maharage, unga na mboga. Bidhaa hizo zilipanda kwa asilimia 25.3. Ukosefu wa bidhaa muhimu nchini Rwanda huenda unatokana na kufungwa kwa mpaka kati ya Uganda na Rwanda uliopelekea kukosa kwa vyakula muhimu vilivyokuwa vikitoka katika nchi jirani ya Uganda kuingia Rwanda. Inasemekana kuwa wanafunzi watakuwa wakitumia vyakula kutoka nyumbani kwao ili kuweza kukidhi mahitaji ya lishe shuleni. Mwanasheria Frank Tumwine alitathmini hotuba za marais Kagame wa Rwanda na Rais Museveni wa Uganda. Akizungumza na Sauti ya Amerika jana asubuhi, Frank Tumwine ambaye ni mwanasheria alisema kuwa marais hao wawili wanafaa kuelewana na kumaliza migogoro iliyoko kati ya nchi hizo mbili. Frank Tumwine alisema kuwa marais wote wawili wana faida kubwa wakiboresha uhusiano, kwani Rwanda na Uganda ni mandugu na kwani wana mahusiano mengi, kwa sababu katika siasa hakuna adui wa kudumu. Bwana Tumwine alimtaja Rais Museveni kuwa ndiye mwenye ufunguo wa kutatua migogoro kati ya Rwanda na Uganda. Kulingana na Bwana Tumwine, migogoro ya Rwanda na Uganda ililemaza shughuli za kimaendeleo sio nchini Rwanda na Uganda pekee, bali pia katika jumuiya nzima ya Afrika Mashariki. Tangu migogoro kati ya Rwanda na Uganda kuanza mwaka jana, ikiongezeka kwa kuharibika kwa uhusiano baina ya Rwanda na Burundi kuanzia mwaka wa 2015, Jumuiya ya Afrika Mashariki iliathirika pakubwa.
Licha ya shughuli za bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki linaloendelea, mikutano ya marais haifanyiki tena. Na rais au mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sasa ni Rais Mheshimiwa Paul Kagame wa Rwanda. Je, marais hawa yani wa Rwanda na Uganda wanajua kwamba ndovu wakigombana nyasi huumia? Rais Museveni wa Uganda ameanza safari kwa miguu kusini magharibi mwa Uganda. Msafara wa Rais Museveni utadumu siku 6 na kufanya safari yenye urefu wa kilomita 195. Akikamilisha siku ya kwanza hiyo jana kwenye ukumbi wa shule ya Garamba, Rais Museveni alisema kwamba safari hiyo ni kumbukumbu ya safari aliyoifanya pamoja na wafuasi wake wakati wa harakati za kivita zilizompeleka mamlakani mwaka 1986. Rais Museveni alisema kwamba kuna raia wa Uganda ambao wana nia ya kuirudisha nchi ya Uganda nyuma kabla ya mwaka 1986. Hapo Rais Museveni alikuwa akimlenga mwanasiasa wa upinzani na mwanamuziki maarufu nchini Uganda ambaye pia ni mbunge katika bunge la taifa ya Uganda, Robert Kyagulanyi AK Bobi Wine. Robert Kyagulanyi alisema kuwa msafara huo wa Rais Museveni ni ufujaji wa pesa za umma ambazo zinafaa kutumika kwa maendeleo ya nchi. Wadadisi wa masuala ya kisiasa wanaona kuwa Rais Museveni anatumia safari hiyo kama mbinu za kuisaka nafasi nyingine ya kugombea urais mwaka ujao. Rais Yoweri Kaguta Museveni ana umri wa miaka 75 na hadi sasa ameiongoza nchi ya Uganda kwa miaka takriban 34. Katika nchi jirani na Rwanda ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inasemekana kuwa kuna mpango wa kuitenga jimbo la Kivu Kaskazini na Kivu Kusini kutoka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kulikabidhi nchi ya Rwanda. Katika mahojiano ya Askofu Fridolin Ambongo na Radio Okapi, alisema kwamba kuna raia wa Rwanda na Uganda walioletwa kwenye ardhi za Wakongomani baada ya kuwaua na kuwatawanya wenyeji na viongozi wa mashinani kuondolewa kama ishara kuwa serikali ya Kinshasa imewaachilia eneo hilo la mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa wageni. Jana askofu wa Kiprotestanti wa kanisa la ACC pia alithibitisha matamshi ya Askofu Ambongo na akasema kuwa kuna mpango wa jimbo la Kivu kulifanya kuwa jimbo la Rwanda na ndicho chanzo cha vita vinavyoendelea huko mashariki mwa Kongo. Naye muimbaji mashuhuri kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Koffi Olomide, alisema akiwa jijini London nchini Uingereza jana kwamba serikali ya Kigali ilifanya makubaliano na serikali ya Kinshasa kuliachilia jimbo la Kivu kuwa la Rwanda. Kulingana naye Koffi Olomide, vita vinavyoendelea wilayani Beni vina lengo la kuwahangaisha wenyeji ili wahamishie Wanyarwanda katika maeneo ya Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini. Maneno yayo hayo yalikuwa pia yamesikika hivi majuzi kutoka kwa vinywa vya wanasiasa wa upinzani wa vuguvugu la Lamuka. Unaendelea kusikia taarifa ya habari za Radio Urumuri. Nchini Kenya, magaidi ya Al-Shabaab yalishambulia kambi ya wanajeshi wa Kenya na Marekani. Simba Barracks iliyoko Lamu, pwani mwa Kenya, ilishambuliwa alfajiri ya Jumamosi tarehe 4 Januari mwaka 2020. Msemaji wa Al-Shabaab alijigamba kuwa wao waliteka sehemu ya kambi hiyo ya Simba na kusababisha uharibifu mkubwa ikiwemo ndege zilizochomeka pamoja na magari. Lakini jeshi la Kenya kwa upande wake lilisema kuwa liliwakabili vilivyo magaidi na kuwaua wane miongoni mwao, huku Wakenya wawili na raia mmoja wa Marekani wakiuliwa. Wanajeshi wa Marekani walikuja nchini Kenya katika hali ya kulinda usalama wa maeneo ya Bara Hindi dhidi ya uvamizi wa magaidi katika nchi ya Kenya na kwingineko barani Afrika. Tukielekea katika Mashariki ya Kati, kiongozi mkuu wa kidini nchini Iran Ayatollah Khomeini ameongoza maelfu ya watu leo asubuhi ili kumuomboleza Jenerali Qasem Soleimani aliyeuliwa na majeshi ya Marekani akiwa kwenye msafara wa magari kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Baghdad katika nchi jirani ya Iraq. Katika maombi hayo pia Rais wa Iran Hassan Rouhani alihudhuria. Kufuatia kifo cha Jenerali Qasem Soleimani, serikali ya Iran imetangaza kuwa haitazingatia tena mikataba ya kimataifa kuhusu udhibiti wa zana za kinuklea. Iran ilisema kwamba kuanzia sasa haitaheshimu vikwazo ilivyowekewa na shirika la Umoja wa Mataifa vya urutubishaji wa madini ya uranium. Hayo yakijiri, inasemekana kuwa ngome ya wanajeshi wa Marekani nchini Iraq ilishambuliwa kwa bomu la roketi. Haya yanafuatia onyo la waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Uchina akisema kwamba Marekani imekiuka mikataba ya kimataifa kwa kumshambulia msafara wa Jenerali Qasem Soleimani na kumuua papo hapo. Marekani ilionya kwamba itashambulia vituo zaidi ya 50 vya Iran iwapo Iran itathubutu kushambulia maslahi ya Marekani. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, tunakamilisha habari za leo, na kabla ya kukuaga na kukumbusha niliyokusomea kimuhtasari. Huenda shule za mabweni nchini Rwanda zitakumbwa na njaa kutokana na bei za vyakula kupanda. Frank Tumwine alielezea Sauti ya Amerika kwamba kuna matumaini ya Rais Museveni wa Uganda na Rais Kagame wa Rwanda kumaliza tofauti zao mwaka huu wa 2020. Rais Museveni wa Uganda alianza safari ya siku 6 yenye urefu wa kilomita 159 kwa kukumbuka safari ya vita vilivyompeleka mamlakani mwaka 1986. Viongozi mashuhuri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwemo wanadini na wale wa kisiasa wanatangaza kuwa eneo la Kivu linaelekea kutwaliwa na nchi jirani ya Rwanda. Kambi ya kijeshi iliyoko Lamu, pwani mwa Kenya, ilishambuliwa na magaidi wa Al-Shabaab. Nchi ya Iran imejiondoa kwenye mkataba wa kimataifa wa kudhibiti urutubishaji wa madini ya uranium, huku nchi ikiendelea kuomboleza kifo cha Jenerali Qasem Soleimani. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, sina la ziada ili kukuaga, lakini nikikuachia methali hii uizingatie, kwani ni ya busara. Ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Hii ni Radio Urumuri, radio ya mashirika ya kiraia CCSCR. Na mshukuru mhariri wangu Bwana Aloisi Simpunga ambaye anafanya kazi kubwa pamoja na wale wote washikadau wa radio hii ya kiraia. Kutoka kwangu mimi ni Fabiani Mwita na kutakia kila laheri, huku ukiendelea kufuatilia vipindi murwa vya Radio Urumuri kila siku. Hadi kesho, kwa heri ya kuonana.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.